Watasema wamejua wapi taarifa za kocha wetu.
Vibaya.
Wanasingizia kwamba eti analipwa hela nyingi, kwa hiyo kocha watasingizia sana.
Wanajifanya wanajua mishahara.
Tuna mazungumzo nao marefu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kufika hapa. Tunashukuru waandaaji wa michuano hii ya Muungano. Tunamshukuru pia Dr. Hussein Mwinyi kwa ofa aliyoitoa kwanza kwa timu za nusu fainali kwenda kurefresh kidogo akili kwenye vivutio vya utalii, alafu tuje tuonyeshane kazi.
Unaiona kabisa nafasi yenu ya kutalii.
Useme kwa nguvu wanaweza hapo hapa, useme kwa nguvu.
Mkwe, mnakwenda mkiwa mna kumbukumbu ipi? Nikikumbuka katika ardhi hizi ziko ilikuwa kule Pemba nyumbani fainali.
Sichezeshi tena under 20. Kama under 20 kwa dakika 70 walishindikanika wakiwa wamekamilika, tukapunguzwa mchezaji mmoja ikashindikanika. 25 kazi. Kesho kutwa naweka lile ambalo watu wanataka kuliona, halina masiara.
Kazi ipo.
Nyinyi mlimuona Ibenge hata akisimama leo kwenye benchi lake kweli?
Hajasimama.
Atasimama tarehe 25.
Hashim Faisal tumemuuliza kuhusiana na mchezo wa Yanga, akasema kwamba ni mchezo mgumu lakini yeye yuko tayari kwa mchezo.
Muda mwingi amekaa.
Faisal always yuko ready. Yaani umeona mimi ninavyo enjoy mbele ya mic, ndio Faisal anavyo enjoy uwanjani. Sijui kama unanielewa, lakini na uhakika hawataki awepo. Sasa kwa sababu tunajua huu ni mchezo wa kiungwana, mpira kwa ajili ya watu wote. Jamani, wachezaji wenye vipaji vikubwa kama Feitoto walindwe kwa gharama kubwa, kwa wivu mno, kwa sababu ni fahari ya macho ya wapenzi wa mpira wa miguu hususan Zanzibar, ambako sisi Azam FC kitovu chetu kimezikwa hapa.
Star alindwe. Star alindwe. Sahi.
Tunawaita kwa nguvu tuje tuiangalie timu yetu ikicheza.
Inasemekana wanaogopa sana kufungwa na Faisal.
Najulia wapi hayo mambo, si wanajadili klabuni kwao? Sisi tunachojua Mpemba yuko tayari.
Hashimu na Mwenezi, mimi mmeniacha hapo kwenye dada yake na mshangazi. Yaani dada ni nani na mshangazi ni nani?
Dada sikazaliwa 35, mdogo 36, sijui. Sasa maelekezo mbona ni mafupi sana Latifa.
Mshangazi anajulikana na dada anajulikana.
Mshangazi tulijipigia kama mpumbavu msimu huu. Tumekutana mechi tatu, kafa mbili, kapata sare moja.
Moja.
Sawa sawa. Huo ndo mshangazi. Dada yake amejichanganya tarehe 25 9 nusu finali.
Na mshangazi.
Mna mwanasheria lakini
Kajipigia kama mpumbavu.
Mwanasheria unaye?
Natamani mkutane nao wote pengine kwa michuano hii.
Wao watengeneze combination, waungane basi.
Si kombe la Muungano.
Mimi nakuhakikishieni, nakwambieni ukweli kabisa. Katika mechi ambazo hatuogopi, hatujawahi kuogopa, ni mechi ambazo zinawahusu nani hina nani hino.
Na tunatamani tucheze kila siku.
Yaani wale hata tucheze saa 4 mechi iishe, ifike saa 8 tucheze tena, iishe saa 10 tucheze tena.
Yes.
Hashim, kama hiyo labda inaweza kuwa ni advantage kwenu kwa sababu wao wanajiandaa na derby.
Nani anataka kuja? Walitumwa waje? Wewe ukikaa vibaya, si umelewa bwana, si umelewa vitu vya watu.
Umeelewa mwenyewe?
Sasa umefika unalala nini?
Inabidi ulipe.
Kwa hiyo kama ulisema uliulizwa nataka nini ukasema hiyo hapo. Alafu ukanywa tena ikakaa kichwani. Na yeye sijui kama unanielewa. Hiyo imekaeje hiyo? Haijakaa vizuri eh? Okay, bye.
Mwanasheria unaye lakini Hashim.
Mimi na wanasheria wanaongea Kiingereza tu. Wanasheria wangu wanaongea Kiingereza tu na huwa wananisikiliza mpaka niwatume kwa sababu kesi mimi naziweza mwenyewe. Wachambuzi kusema ukweli.
Kwenye kesi hawafiki
Na wafiki wanashinda kesi wakiwa nyumbani.
Wallahi wamewahi kushinda? Ipi kama unakumbuka?
Wamewahi kushinda kesi wale.
Ya juzi hapo
Ipi?
Ya Damaro.
mchezaji wanaodaiwa na uraia wawili.
Ila rufaa.
Uraia pacha.
No?
Uraia pacha.
Asi?
Haya Kaisari achiwe Kaisari.
Kwa kama mwanasheria una
Haya Kaisari hayo. Kiazi hicho bwana kitamu afu cha moto.
Sahihi kabisa.
Kiazi Ulaya hicho cha moto.
kifupi tu wanasheria wenu hawawezani yani.
Unakuwa au hakuna timu inaweza wanasheria wa Azam FC.
Ni kweli.
Achilia mbali Azam FC mbali, wa kwangu tu binafsi. Haiwezi. Sababu mimi mwanasheria wangu wa kwanza Babu Zaka za kazi.
Mwanasheria wao
Haya, unampindua vipi Zaka?
anaongea Kiingereza tu.
Babu Zaka za kazi ndio mwanasheria wangu wa kwanza.
Ndo
Anaongea lugha zaidi ya 5.
Samsando anaongea Kiingereza.
Sawa? Wa pili Zaka za kazi, wa tatu Zaka za kazi. Alafu ninakupa wazungu wawili Waingereza, nakupa Mreno mmoja.
Hashim, hiyo mechi mtaiweka labda special kwa ajili ya mchezaji yoyote wa Azam FC?
Hapana, sisi mechi yoyote ambayo tunacheza ni mechi yetu sisi kama timu. Ili ufanikiwe jambo, kidole kimoja kivunji chao. Unaweza ukampa pressure, ukasema leo tunampa Ngita kwa sababu alifunga magoli mawili mechi iliyopita, si ndio? Ukampa pressure, ukamoverload pressure, akashindwa kuwa kwenye ubora wake. Sisi tunaidedicate hii mechi kwa Azam FC. We know kwamba ni mechi ya kawaida. Ni mechi ya kawaida mno ambayo tunaenda kucheza.
Lakini tunaidedicate kwa ajili ya timu yetu icheze, itufanyie kile ambacho tumewaagiza, ituvushe kwenda hatua inayofuata, na inshallah tukutane naye atakayejichanganya tena huko mbele, kama ni nani wa mshangazi mwingine huko mbele, kama ni mshangazi mwenyewe au ni nani, sisi kila laheri, atakayejichanganya na aje.
Ibwe tulifanya interview siku moja.
Kapata sare moja.
Moja.
Sawa sawa, huo ndo mshangazi. Dada yake amejichanganya tarehe 25 9 nusu finali.
Na mshangazi
Mna mwanasheria lakini
Tajipigia kama mpumbavu.
Mwanasheria unaye?
Mnaamini mkutane nao wote pengine kwa michuano hii?
Wao watengeneze combination, waungane basi. Mimi nakuhakikishieni, nakwambieni ukweli kabisa.
Si kombe la Muungano,
Katika mechi ambazo hatuogopi, hatujawahi kuogopa, ni mechi ambazo zinawahusu nani hii na nani hino.
na tunatamani tucheze kila siku.
Yaani wale hata tucheze saa 4 mechi iishe, ifike saa 8 tucheze tena, iishe saa 10 tucheze tena.
Yes.
Hashim, kama hiyo labda inaweza kuwa ni advantage kwenu kwa sababu wao wanajiandaa na dembe.
Nani anataka kuja? Walitumwa waje? Wewe ukikaa vibaya, si umelewa bwana, si umelewa vitu vya watu.
Umelewa mwenyewe.
Sasa umefika unalala nini?
Inabidi ulipe.
Kwa hiyo kama ulisema uliulizwa nataka nini ukasema hiyo hapo. Alafu ukanywa tena vikakaa kichwani. Na yeye sijui kama unanielewa. Hiyo imekaeje hiyo? Haijakaa vizuri eh? Okay, bye.
Mwanasheria unaye lakini Hashim.
Mimi na wanasheria wanaongea Kiingereza tu. Wanasheria wangu wanaongea Kiingereza tu na huwa wananisikiliza mpaka niwatume kwa sababu kesi mimi naziweza mwenyewe. Wachambuzi kusema ukweli.
kesi hawafiki kusikiliza.
Na wafiki wanashinda kesi wakiwa nyumbani.
Wallahi wamewahi kushinda? Ipi kama unakumbuka?
Wamewahi kushinda kesi wale.
Ya juzi hapo
Juzi.
Ipi?
Ya Damaro.
mchezaji wanaodai wana uraia wawili.
Damaro. Ila rufaa.